Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Waandamanaji nchini Uganda wamesema wataendelea na mipango yao ya kufanya makusanyiko mnamo Jumanne ya wiki ijayo ambao umepigwa marufuku na serikali. Tangazo hilo wamelitoa licha ya onyo kutoka kwa rais wa nchi hiyo Yoweri Museveni. Museveni ambaye anaitawala Uganda kwa mkono wa chuma tangu alipoingia madarakani mnamo mwaka 1986 amesema kuna ishara ya waandamanaji kuwa na malengo ya kutimiza maslahi ya kigeni. Mapema siku ya Jumamosi, jeshi la polisi limepata taarifa za kiintelijensia kuwa na ishara ya makundi yanayotaka kutumia maandamano hayo ambayo yamepangwa kwenye mji mkuu wa Kampala kuzusha machafuko nchini humo. Waandamanaji wanasema mkusanyiko wao utafanyika nje ya majengo ya Bunge la Taifa wanalolituhumu kwa kufumbia macho vitendo vya rushwa nchini humo.
Who work all the time so that I get cheap food, I get easy things. What will they say if I try to disturb them? You must. Now, when you hear people talking of demonstrations, what? Demonstrate, when you demonstrate in a place like Kampala, people are sitting on the roadside. They are sitting on the roadside. When I pass by Bwaise there, they have got their chairs on the roadside. Are you going to step in people's products or trample their chairs, their furniture? You are playing. Do not have such ideas in your head. If you have got some good ideas, there was a time when Nakalema some time ago organized us, and on a weekend, on a Sunday when there was nobody on the road, we walked to Kololo and we talked about, we were talking about corruption. So if you want, contact Nakalema on a day when there is no Sunday, there's no traffic here in the center at least. We can go to Kololo and talk polite, nicely about whatever we want to talk about, but do not bring, don't.